Siku ya kesho, yani main card, Hassan Mwakinyo, bila kusahau Elvis Ahoga, Champes Hassan Mwakinyo ikipanda juu ya ulingo. Ya Mzee Mdundo naye anapima uzito. Ya kila mmoja anapanda katika kuhakikisha mzani uko sawa.
Once we start weighing,
Kila mmoja anapaswa kusimama alipo ili kuepusha mwingiliano hapa na pale kwa ajili ya mzani usije ukasheki na kilo zikawa zinatofautiana. Kila mmoja aliposimama akae hapo hapo ili kuhakikisha kilo zinakwenda sawa. Kila mmoja asimame alipo ili mradi kuhakikisha bondia akipanda juu ya mzani zinakwenda kilo sawa.
Zanzibar mambo vipi? Nawashukuru sana, mmejitokeza kwa wingi, mmeomba burudani kwa muda mrefu, nami nikasema sitoacha niwape burudani ambayo mmekuwa mkiiona katika mapambano mengine ambayo tumeyafanya. Siku ya kesho fight ni ngapi? Fight ni wapi?
Hassan Mwakinyo anasubiriwa hapa juu.
Zanzibar, si ndio? Na ninawashukuru leo mmejitokeza kwa wingi, na ninawaomba sehemu zote ambazo nimeandaa pambano la ngumi watu hawajawahi kuniangusha. Pale uwanja wa ndani wa Amani ni uwanja mdogo sana, tumewekea kiingilio mpaka cha shilingi 10,000. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mnakuja kuona ngumi zenye kiwango za hali ya juu. Mabondia mmewaona hapa ni mabondia ambao wana energy na wamejipanga kupigana kesho. Kwa hiyo niwaahidi mtakuja kuona mchezo mzuri.
Hassan Mwakinyo.
Kwa hiyo niwaombe wote mjitokeze kwa wingi siku ya kesho, mje kuangalia pambano lenye viwango. Huyu bondia ushindi wake wote ni wa KO, hajawahi kushinda kwa pointi. Lakini huyu huku ni champions one time, Tanzania tunamtambua. Kwa hiyo tunaomba kesho mjitokeze kwa wingi. Kabla kumwita, wakati Hassan Mwakinyo anakuja, nimkaribishe rais wa kamisheni ya ngumi Zanzibar.
Haya, kwa mara nyingine tena tuko hapa kuandaa pambano la kimataifa na tunatarajia pambano hili litakuwa halijawahi kutokea katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa mara ya kwanza tunamuona Mwakinyo akiwa kwenye ardhi ya Zanzibar, na kama tunavyomjua Mwakinyo hana mbambamba. Jamani, karibuni na mwahi mapema, manake kwenye dakika 10 tu unaweza kuwa mambo yameshakwisha. Haya jamani, tutaonana tena. Asalamu alaykum.
Haya, sasa tunamkaribisha mwakilishi wa WBO.
Halo, halo, msimamizi wa pambano hili kutoka Ghana anawaombeni radhi kwa kuchelewa kuanza shughuli hii. Ilitakiwa ianze toka saa 10, msione vibaya, lakini shughuli, kwa hivyo anawaombeni radhi na tuendelee na shughuli. Mnyanyueni mikono kama mmekubali radhi zako. Yeah. Thank you very much. Thank you. So let's start. Tunaanza na Soldier kutoka Ghana.
He's called Elvis Ahoga.
We start with Elvis Ahoga from Ghana. Middleweight. Huyu ni soldier.
Wait, wait, and the weight, he will give you the weight, then you call the name.
Elvis Ahoga ni ana 160 pounds.
All of them are supposed to weigh.
Na zote zinatakiwa zimefanana, ndio maana tunapima. Hatakiwi mtu azidi, inatakiwa ziwe sawa sawa. Kwa hivyo huyo ni soldier Elvis kutoka Ghana. Pigeni makofi.
Elvis Ahoga hapo tayari akipima uzito. Makofi tafadhali wana Zanzibari.
72.2, 72.2
72.2 Na ndiyo inayotakiwa kuwania mkanda huo.
na ndio inatakiwa.
Hivi sasa bila shaka anapanda Champions one time Hassan Mwakinyo, Tanzania 1.
Makofi kwake.
Makofi tafadhali wana Zanzibari, Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla. Pambano ni moja tu linalongojewa takribani masaa machache kutokea hapa. Tupo live kupitia ZBC, vile vile kupitia Boxing Safari YouTube channel, na unaweza kupata update hizi kupitia Big Time. Mzee Mlundo ngapi hapo?
72.2 inakubalika iko.
72.2, tupige makofi pambano lipo.
72.2 inakubalika hapo. Makofi tafadhali. Pambano lipo siku ya kesho.
Leo Profesa.
Face off up.
Sogea mbele kidogo.
Kandanda huo ambao unakwenda kuwaniwa siku ya kesho kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Elvis Ahoga. Kwa namna moja ama nyingine 99% ya pambano hili imekamilika. Usipange kukosa Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla kushuhudia pambano hili.
Asanteni sana, makofi. Fight kesho ipo.
Mwakinyo wa Tanzania wa Zanzibari wangependa kufahamu chochote kuhusiana na pambano hili.
Labda tusikilize sasa.
Bwana, mambo vipi? Kwa upekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yamesemwa mengi, lakini macho nafikiri yanaonyesha ukweli zaidi ya maneno. Kwa hivyo niko tayari na ndio maana nimefika hapa. Nashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kunipa nafasi ya kuja kwenye ardhi yao leo. Nashukuru Peak Time, nawashukuru Wazanzibari wote na Watanzania bara ambao wana matumaini makubwa na mimi. Sina mengi ya kusema, nafikiri utayari unaonekana leo upo, lakini kesho tukutane kwenye vita. Asante sana.
Hassan Mwakinyo, kwa Tanzania wa Zanzibari angependa kufahamu kumekuwepo na challenges za hapa na pale na kubadilishiwa kwa baadhi ya wapinzani. Hivi sasa tumekuona hapa umeshapima uzito. Ishara ni nini? Wale ambao walikuwa wanaleta maneno ya hapa na pale, una lipi la kuambia?
Wapo wameona, na kesho ni siku ya vita. Mimi nafikiri ni hamu muda mrefu ilikuwa ya washabiki kuniona nikipigana. Kwa hivyo kama tungekosa mpinzani kabisa ilikuwa ni mimi na promoter, lakini lazima nipigane.
Shukran sana Champes Hassan Mwakinyo. Elvis Ahoga, kokote ulipo, wherever you are,
Elvis.
Yeah, I'm here.
Tanzania, they want to listen something from you, and what do you tell for them about your match yes, tomorrow?
I'm even prepared. When today self, right now, I can fight. As you know already, I'm a soldier. And soldier never back up.
We go war and we never give up. Once a soldier, we will always be a soldier.
But he say he never fear anyone. He want to fight and he want to show he is the winner from any time and anywhere.
Anywhere, Bush Commando. They also call me the Predator, the Blade, the Terminator.
Naam, hayo ni maneno ya Mgana hayo, Elvis Kahoga akimaanisha kuwa yeye ni soja ama ni askari kama si mwanajeshi, na anasema haogopi chochote na ni komando. Kwa namna moja ama nyingine.